Mwisho wa siku ilionekana ameuawa na wanajeshi wa Mobutu walivyokuwa huko kwenye utafiti, na hakuna wakubisha wala kudai uchunguzi ufanyike. Kila mtu alijua amekufa vitani. Kwa kutokutegemea, Laurent Kabila angeamuru auawe kwa namna walivyokuwa wameshibana. Sasa Kanambe akawa ameacha mke na watoto mapacha ambao ni Hippolyte Kanambe, huyu ni Joseph Kabila, na Jenny Kanambe ambaye ni Jenny Kabila. Kwa taratibu za kimila za Kitusi ilitakiwa mke huyo arithiwe kwa sababu alikuwa msituni huko. Laurent Kabila ndo aliweza kumrithi mke huyo na watoto wake. Kuanzia hapo sasa watoto wakabadilishwa majina kutoka Kanambe kwenda Kabila, na tukio hili lilitokea wakiwa huko msituni, na watoto hawa waliachwa wadogo sana. Kwa hiyo hata baadaye walivyokuja kukua na kujulikana, kila mtu aliwajua kupitia jina la Kabila. Ila kumbe kuna historia nyuma iliyojificha ya uhalisia wa watoto hawa, na hata Joseph Kabila akiulizwa baba yake halisi ni nani, anasema ni Laurent Kabila, na kukataa kuhusu yeye ni mtoto wa Christopher Kanambe, na ni kwa sababu za kisiasa, kwa sababu tayari yeye alikuwa rais wa Kongo. Ingepelekea ionekane taifa hilo lilitawaliwa na Mtusi. Na hata Laurent Kabila alivyoshindwa vita ya kumng'oa Mobutu na kukimbia Afrika Mashariki, aliondoka na familia hii, ila hakuwa anawajali, yaani kuwalea, kwa sababu Laurent Kabila alikuwa ni muhuni wa wanawake, na ndo maana kuna tetesi ameacha watoto katika nchi zote alizopita kabla ya kuwa rais. Ndio maana huku kwetu Tanzania, kwa wale waliokuwepo miaka hiyo, waliweza kumuona Joseph Kabila katika mikoa yetu ya Kigoma, Tabora na Dar es Salaam, ambako alisoma katika chuo cha Mlimani UDSM. Joseph Kabila alionekana katika kazi tofauti nchini kwetu kama mwendeshaji baa, mkusanya kodi, mtu wa mauzo, fundi magazeti na kazi zingine. Alifanya kazi tofauti tofauti ili apate kupelekea mdomo kinywani, kwa sababu baba yao alikuwa hana muda nao kabisa. Yeye anafikiria wanawake na vita tu. Maisha hayakuwa mazuri sana kwa Joseph Kabila, na alikuwa akiwasiliana na mjomba wake ambaye ndiye James Kabarebe, akimlalamikia maisha magumu aliyokuwa nayo Tanzania. Na kipindi hicho tayari James Kabarebe na Paul Kagame wameshachukua nchi. Halafu James Kabarebe alikuwa kwenye cheo kikubwa sana cha mkuu wa intelijensia wa jeshi la Rwanda APR, na kuona ngoja amvute mpwa wake nchini Rwanda aondokane na shida za huko ugenini Tanzania. Mwaka 1995 Joseph Kabila akaamua kurudi nyumbani Rwanda kwa kufikia kwa mjomba wake Arebata kidogo na kumtafutia kazi ya udereva jijini Kigali, na baadaye akamfanya awe dereva wake binafsi. Wakati huo Laurent Kabila yuko Kampala na hajui mwanaye wa kurithi yuko upande gani wa dunia. Mwaka huo huo 1995 James Kabarebe akamuingiza mpwa wake jeshini Rwanda kwa kupata mafunzo ya awali, na alipohitimu mwaka 1996 akawa mwanajeshi wa Rwanda. Na mwaka huo 1996 ndiyo Laurent Kabila na washirika wake wakina Paul Kagame na Yoweri Museveni wakaamua kwenda sasa kumng'oa Mobutu Sese Seko. Paul Kagame akamteua James Kabarebe aongoze jeshi la washirika wa Laurent Kabila kwenda kumng'oa Mobutu Sese Seko, na kabla hawajaenda nchini Kongo ilibidi kwanza wanajeshi hao wapewe mafunzo maalum ya kwenda kufanya mapinduzi. James Kabarebe, kwa sababu ndo alikuwa mkuu wa operation hiyo, akamchagua mpwa wake Joseph Kabila aingie katika kikosi hicho cha kwenda kumng'oa Mobutu Sese Seko. Na pale walipoenda Kongo ndo akakutana na baba yake Laurent Kabila huko msituni. Kwa kipindi kirefu hawakuonana, ila vita ndio ikawakutanisha tena na ndo mpaka wakamng'oa Mobutu madarakani. Turudi kwenye ile simu kutoka China iliyopigwa na Joseph Kabila na mjomba wake James Kabarebe nchini Rwanda. Joseph Kabila akaanza kuongea na mjomba wake kuwa amesikia kinachoendelea huko na hakutegemea kama baba yake angefanya hivyo, na kumtaka mjomba wake awe mpole, kwani bado wana muda wa kusuluhisha tofauti zilizotokea. James Kabarebe akamjibu kuwa baba yako ameshavuka mstari na alichokifanya kitamgharimu, kwa sababu hatutorudi nyuma tena kuanza kubembelezana, na mipango ya vita dhidi yake imeshaanza kupangwa na mzee mwenyewe Paul Kagame. Joseph Kabila akawa anajitahidi kumbembeleza mjomba, na hapo hapo mjomba akakata simu kuona mpwa wake anamchanganya. Huko nchini Rwanda vita inasukwa tayari kwa kusumbua utawala wa Laurent Kabila.
Laurent Kabila alishajua kuwa kitendo alichokifanya ni lazima atatengeneza uadui na washirika wake na kuamua kuanza kutafuta washirika wapya ambao walikuwa ni Zimbabwe, Angola na Namibia, kwa sababu peke yake lazima atashindwa. Ulinzi wake binafsi ukaongezwa ili asije akatunguliwa na maadui zake, maana anamjua vizuri James Kabarebe alivyo na roho mbaya ya kufanya lolote. Nchini Rwanda, Paul Kagame akamwachia James Kabarebe mikoba ya operation dhidi ya Laurent Kabila. James Kabarebe kesho yake akasafiri mpaka Uganda kwa ajili ya kwenda kuongea na Yoweri Museveni ambaye naye alikubali kumwadhibu mshirika wao wa zamani kwa kutoa wanajeshi wake, na Burundi naye akakubali kutoa wanajeshi wake kwenda kumwadhibu Laurent Kabila. Wakati Kabarebe na washirika wengine wanajiandaa na vita nchini Kongo, kikosi namba 10 ndani ya jeshi la Kongo ambacho ndo kikosi bora nchini humo kikaasi na kuanzisha mashambulizi, na kikosi hiki kilikuwa kikimkubali sana James Kabarebe na kuamua wao kuanzisha, huku wakisubiri jeshi la washirika nalo lije kuungana nao. Banyamulenge, Watusi waishio Kongo, nao wakaungana na kikosi hiki cha jeshi na kutengeneza kundi la kiasi lililojulikana Role for Congolese Democrats RCD, ambalo sasa likaanza kupambana na serikali ya Kongo, huku Rwanda na washirika wake wakawa tayari wameshajipanga kwa vita, na wao wakasogea nchini Kongo kupitia mashariki ambako ndo ilikuwa ngome ya RCD, na kwa ushirikiano huo wakawa wako vizuri kwa mapambano. James Kabarebe ndiye aliongoza vita hii, na ndani ya siku 3 wakawa wamekamata miji yote ya ukanda wa mashariki ya Kongo. Na wakati huo Laurent Kabila alikuwa jijini Katanga na akapewa taarifa kuwa majeshi ya RCD yanasogea na kumfikia hapo. Laurent Kabila akiwa amechanganyikiwa akakimbia Katanga na kurudi Kinshasa na kutandazwa wanajeshi wa kutosha kulinda jiji, maana wakifanikiwa kufika hapo basi kazi imekwisha, anakuwa amepinduliwa madarakani. Laurent Kabila akawa ana hahaha kupiga simu tofauti kuomba usaidizi, na sehemu ya kwanza kupiga ilikuwa ni jumuiya ya SADC ambao kwa upande wao wakakataa kuingilia ugomvi huo kwa kujiweka katikati. Ikabidi Laurent Kabila kusafiri mpaka jijini Harare kwenda kuongea na rais wa kipindi hiko Robert Mugabe, kwani ameshakuwa mshirika wake amsaidie kupambana na waasi hao. Na Mugabe akawasiliana na wenzake wakina Namibia na Angola, wote wakakubaliana kutoa usaidizi. Huku nyuma James Kabarebe anaongoza jeshi lake kuelekea Kinshasa na Katanga, ambako ukishashika mji huo basi umemaliza kazi. Na tuliona hata Laurent Kabila alikamatia kwanza jiji la Katanga akakimbia nchi, maana alishajua hana chake tena hapo. Laurent Kabila kurudi Kinshasa akaanza kuungana na Wahutu ambao mwanzoni walikuwa ni maadui zake, na hapa ndipo unapoamini kwenye siasa hakuna rafiki wala adui wa kudumu, muda wowote mambo yanabadilika. Huwezi kuamini kwa ukatili aliowafanyia Wahutu na Laurent Kabila, ila walipoombwa msaada wa kumuunga mkono walikubali, maana wale waasi wote wa Kihutu walikuwa wakipinga utawala wa Laurent Kabila kwa sababu ya upendeleo wa Watusi, ila wakasapoti sasa serikali na kuanza kupigana na kikundi cha RCD. Sasa hawa Wahutu wakawa na kazi ya kupambana na jeshi la Kabarebe ili waendelee kusogea mbele, ila walipigwa sana hawa Wahutu kutokana na silaha duni walizokuwa nazo, tofauti na Watusi ambao walikuwa vizuri. Jeshi la Kabarebe liliweza kukamata jimbo la Katanga na kuweza sasa kusogea kuelekea jijini Kinshasa, na walipokaribia kufika karibu na jiji hilo, jeshi la Kongo lilikuwa limeshazidiwa kutokana na uasi wa wanajeshi kutaka kuungana na RCD. Wanajeshi huwa wanafata amri kutoka kwa wakuu wao wa vikosi na wakuu wao ili kulinda nafasi zao walizopo. Wanaangalia upepo unaelekea wapi. Je, nani anaonekana kama atashinda vita hii, na ndiyo aegemee huko, akitegemea baadaye kupandishwa cheo na kambi husika. Ndicho hata kilichomkuta Mobutu Sese Seko wakati wa kung'olewa kwake. Wapo wakuu wake aliokuwa akiwaamini sana na kufanya nao kazi kwa muda mrefu, ila ndio waliokuja kumsaliti vibaya kipindi cha vita ya kwanza ya Kongo. Wakati jeshi la RCD limeanza kukamata mipaka ya jiji la Kinshasa ili sasa ndo wadhibiti jiji lote, walipata changamoto kubwa ya jeshi la Kongo ambalo ndio lilimwagwa jijini hapo kulinda ikulu ya rais isifikike kwa namna yoyote.
Laurent Kabila alikuwa tu Ikulu akiamini bado anaweza kupambana na vita hiyo na hana haja ya kukimbia nchi mapema kwa kuachia waasi, na pia alikuwa kuendelea kuwasiliana na washirika wake, kwani ndio waliokuwa tegemeo lake la mwisho. Nchi za nje ya bara la Afrika hazikujihusisha na vita hii kwa kuegemea upande wowote. Nao walikuwa ni watazamaji kuona mwisho wake utakuwaje. Wao cha zaidi walichokuwa wakiongea pale waulizwapo kuhusu vita ya pili ya Kongo, walisema wanafuatilia kwa ukaribu na kuwataka pande zote mbili wakae chini na kufanya mazungumzo ya amani, kwa sababu watu wengi wasio na hatia wanakufa. Wakati jeshi la Kabarebe likiendelea kupambana ili kusogea zaidi, Robert Mugabe akatoa amri kwa jeshi lake wavamie Kongo kwenda kupigana na RCD, na kutokana na waasi wa RCD tayari walikuwa katika nafasi nzuri ya kuchukua nchi, ikabidi watumie njia ya anga. Kwa kipindi hicho, jeshi la Zimbabwe ndilo lilikuwa jeshi bora la anga kwa bara la Afrika, na zilitumwa ndege za kwenda kushambulia, na Angola naye akatuma ndege za kushambulia, halafu Namibia yeye alitoa wanajeshi wa ardhini kwenda kusaidia jeshi la Kongo. Wanahistoria wanasema ilibaki kidogo tu jiji la Kinshasa kuanguka mikononi mwa RCD. Ashukuriwe sana Robert Mugabe ambaye ndege zake zilishambuliwa vibaya sana na RCD na kuanza kuwarudisha nyuma waasi wa Angola, naye akafuata na ndege zake za kijeshi kwa kuwarushia mabomu waasi wa RCD. Ukiwa Afrika Kusini na kama ukihitaji huduma ya barbershop, basi sehemu nzuri na ya uhakika ya kwenda kupata huduma ni Two Brothers Barbershop iliyopo Province North West, na James Glory na wenzake ndio watakupatia huduma hii nzuri. Na kama ulikuwa hujui, basi ni kwamba hapa mastaa wote wa Afrika Mashariki, wa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, kuanzia wasanii, wana michezo, watangazaji, waigizaji, watu wa fashion mpaka waheshimiwa, hapa ndipo wanapopata huduma zote za barbershop wakiwa Afrika Kusini. Na mimi pia kila niendapo Afrika Kusini, hii ndiyo barbershop ninayoenda kupata huduma, kwani wana huduma nzuri sana, na James Glory anatukaribisha sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.